Sasa pale Anjella Konde Gang anatoka na nini?
Eh?
Amempotezea muda maskini ya Mungu, ame waste time ya mtoto watu. Saizi huenda angeshajipatia mchumba akaolewa, anaishi maisha yake.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa channel ya kwa kijanja kabisa in town PTV Tanzania, bila shaka uko poa na unacheki hapo harakati zetu, au sio? Bila shaka mtazamaji na mdau wa PTV Tanzania upo kwenye chombo chako cha usafiri ukielekea Dar es Salaam, ukielekea Mbagala, ukielekea Mwanza, unacheki hapo harakati zetu, au sio? Leo tumeamua tumtafute Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, tuzungumze kitendo ama hatua ambayo aliichukua Harmonize kuandika ujumbe mrefu kuhusu mwanadada Anjella kwamba sasa hivi Anjella yuko huru, yoyote ambaye anahitaji kumsupport Anjella anaruhusiwa. Watu wakasema labda inakuwaje Harmonize amemuondoa Anjella ama imekaa vipi? Mr. Pimbi, kwanza uhali gani?
Niko fresh mzee baba.
Maisha vipi?
Maisha good good, tuna enjoy good life.
Shwari.
Shwari kabisa mule mule.
Sema naona leo kama umepoa hivi, nini shida ama umenungunika Anjella kuondolewa pale kwa mshikaji?
Roho haiwezi kukaa sawa, malkia kama Anjella unaanza kupata zile chembe chembe za kwamba hayuko Konde Music Worldwide. Kama Mtanzania huwezi kujisikia sawa.
Wewe umeumia.
Nimeumia, na pale sio Anjella tu, wataondoka mpaka wafagiaji pale, wataondoka watu wa usafi, wataondoka wale walinzi wa getini, kila mtu ataondoka pale, atajikuta kabaki yeye na mwanamke wake.
Ati?
Kila mtu ataondoka pale, atajikuta yeye na mwanamke wake tu.
Lakini bado mashabiki na wadau mbalimbali wanajiuliza nini shida iliyopo pale Konde Gang.
Shida hujui? Yaani wewe bado mpaka saizi unajiuliza shida ni nini?
Sijafahamu kuna shida gani pale Konde Gang mjengoni pale.
Harmonize ameweza kukaa na wale vijana kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kirusi ni Kajala.
Yule bi mkubwa yule.
Kajala ndo amekuwa kirusi. Wale vijana walikuwepo pale muda mrefu, wamekaa na kaka yao muda mrefu, wanafanya kazi. Umewahi kusikia chokochoko zozote?
Hapana.
Lakini tangu huyu mwanamke apewe miliki kwamba wewe ndo meneja, wewe ndo everything, wewe ndo moja mbili tatu, watu pale hawana amani.
Amani ikatoweka.
Amani imetoweka, watu wanakaa pale wanajipapasa, nimekanyaga wapi, nimejikanyaga wapi. Hawana amani. Wa kwanza alikuwa ni Country Boy, wa pili Killy na Cheed, haya watatu ni huyu hapa Anjella. Na yule mwingine yule Ibra.
Yule mwingine Chinga yule.
Chinga yule. Sasa jifanya Makonde mwenzie, atachomoka pale apende asipende.
Chinga.
Nakwambia hivi atachomoka.
Hii imekaaje Mr. Pimbi? Ni kwamba Harmonize kakosa pesa za kuwasimamia wale vijana ama kuwaendeleza wale vijana kwenye muziki wao.
Yule kwanza hana hela. Kama hana hela kama anavyojisifia.
Hana pesa Makonde.
Hana pesa yule. Hiyo moja. Namba mbili, unamuondoa binti wa watu. Wakati unamchukua yule binti, unamleta, unamuintroduce, ulituambia nini wa Tanzania?
Nitampeleka kimataifa zaidi, lakini pia nitamsaidia kwenye shida yake ile ya mguu.
Alisema atampeleka India yule mwanadada kwa ajili ya matibabu ya India. Akapate matibabu, miguu ikae sawa. Haya, yule dada maskini ya Mungu unamtema leo hii na ahadi ulimpa. Unataka nini?
Ahadi hazijatimia.
Ahadi hazijatimia. Mpeleke India, mrudishe, alafu sema jamani, nimemtibia ahadi niliyotimiza, niliyoahidi, nimeitimiza, sasa yuko huru afanye mambo yake, afanye kazi zake. Tutakuelewa. Sasa hajafanya kazi zake, hujamwacha kuwa huru, wewe unaanza kumshikilia, unaanza kumwachia.
Namuondoa huyo, yoyote amsaidie.
Unamuondoa, unampeleka wapi? Timiza yale uliyoyaahidi wewe.
Sitamtoza hata shilingi 100 hapa Konde Gang baada ya Anjella kuondoka.
Inasaidia nini ukisema hutomtoza? Sasa pale Anjella Konde Gang anatoka na nini?
Eh?
Hakuna atakachoondoka nacho hata kimoja.
Sasa kwa nini Harmonize alisema kwamba mimi kama Konde Boy siwezi kumtoza hata senti huyu binti Anjella?
Wewe unafikiri pale kwanza hata hujaenda huko, hujaenda mbali. Wewe unafikiri pale Konde Music Worldwide ukiamua urithi, unarithi nini?
Yale magari Kajala 1 Kajala 2.
Magari wapi? Magari yenyewe sio ya kwake. Mtoto wa watu ulimwahidi kumpeleka India. Mtoto wa watu ukaahidi kumfikisha kwenye ndoto yake. Haya ndoto ili hii alipofikia hapa Anjella ndio ndoto yake ilipofikia.
Kwenda ndio ndoto imefika hapo kwa sababu amemuondoa.
Uliahidi kumpeleka. Ukatoa kwamba utampeleka awe msanii wa kimataifa, utamsaidia afikishe ndoto zake. Hizi sio ndoto za Anjella.
Hizi sio ndoto za Anjella.
Kwa hiyo Anjella kapotezewa muda wake pale.
Amempotezea muda maskini ya Mungu, ame waste time ya mtoto watu. Saizi huenda angeshajipatia mchumba akaolewa, anaishi maisha yake. Saizi haya, huyo mchumba nani anamsogelea?
Okay.
Yote yanayotokea, hawa vijana wote wanaofukuzwa, sosi ni Kajala. Nyinyi hamjui, nyinyi mko mbali.
Tuko mbali na mitandao.
Kaeni na hawa watu vizuri, kaeni na watu wanaozunguka pale Konde Music Worldwide, wawapeni siri. Hawa watoto wote wanaondoka sio kwa Harmonize kupenda,
Ni yule bi mkubwa mpya.
ni shindikizo la Kajala.
Nimeingia mimi meneja mpya.
Meneja ndo unatimua timua watu vile.
Nabadilisha system.
System gani unaibadilisha wewe? Umekuta watu wamesaini mikataba, wamekaa vizuri, wanaishi maisha mazuri, mziki unaendelea. Wewe unafika pale unaleta chuki zako. Kwa habari nilizonazo ni kwamba anataka apeleke ndugu zake pale.
We
Anataka ajaze ndugu zake
wavimbe pale.
wavimbe pale. Na ndio maana unaona timua timua ile inaendelea kila siku na bado haijaisha.
Kwa hiyo huenda safisha safisha ikaendelea.
Nakwambia mpaka wafanyakazi wa usafi wa kufagia pale, wafanyakazi wa getini, wa ulinzini, ataweka ndugu zake wote.
Lakini Harmonize alitamba sana, mimi ndo Konde Boy, mimi ndo Tembo, mimi nitawasaidia vijana hawa. Leo hii tunaona vijana wananungunika, kwa nini tuliingia mikononi mwa Harmonize?
Konde Boy sio yeye. Konde Boy ameshawekwa kwenye chupa na Kajala. Kafunikwa, amefungwa na spana ya kufungulia ile chupa hamna, imetupwa mbali.
Sawa, niliona jana kuna jamaa anaitwa Juma kutoka Mwanza alicomment kwenye ukurasa wa mwanadada Anjella akasema kwamba Anjella, nakupa pole sana kwa sababu umeondoka mikononi mwa Harmonize, huna chochote. Anjella ameondoka mikononi mwa Harmonize, hajawahi kupiga hata show Mwanza wala Sumbawanga. Anjella hajawahi kupiga show Mbeya wala sijui labda Tabora.
Hajapiga show popote, maskini ya Mungu ule mtoto. Ndio maana nasema ule mtoto sio mkubwa kimziki, hata kiumri sio mkubwa. Yule bado mdogo. Hapa alipofikia hajafika. Hamo ilibidi aendelee kumshikilia huyu mtoto, aendelee kumpa sapoti. Amenikera, amenikera mno.
Harmonize alishakuwa amefika viwango ama zile level za kusimamia wasanii, ama Harmonize alipaswa ajiendeshe mwenyewe kwanza?
Yeye alipaswa ajiendeshe yeye mwenyewe kwanza. Na hata kama ni kusaini msanii, asaini msanii mmoja ili simpe stress. Na sio kumpa stress tu, uchumi wake unaruhusu kuendesha msanii mmoja. Sio zaidi hapo.
Uchumi wa Konde Boy.
Unaruhusu kumsimamia msanii mmoja. Nyinyi hamjui vitu vingi. Yule hana hela, ni unga unga.
Mane.
Hana hela yule, ni unga unga mwana.
Faranga hizo.
Makuta tu, ana unga unga, hamna kitu.
Sasa mbona anatamba sana, mimi ndio tembo mimi.
Anatamba yale si mambo ya mitandaoni ndugu yangu, isikusumbue.
Anavimba mshikaji yule.
Yale mambo ya mitandaoni yasikusumbue.
Call me Konde Boy number 1.
Number 1 unamtelekeza dada yetu, alafu unasema call me Konde Boy number 1. Alafu unamtelekeza dada yetu.
Rayvanny anapambana na mziki, wakati huo kijana Konde Boy anaondoa ama anapunguza wasanii wake kwenye lebo yake.
Anapunguza wasanii, na hapa ndipo anatakiwa kupata somo kwamba kumbe kazi aliyoifanya Diamond Platnumz anapaswa kuiheshimu. Kama yeye amefungua lebo kwa muda mfupi imemshinda wasanii hawajafika hata Kariakoo, amheshimu Diamond Platnumz kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kumfanya Hamo kuwa msanii wa kimataifa.
Lakini Harmonize anamheshimu Diamond Platnumz kweli?
Amheshimu. Angekuwa anamheshimu, angekuwa anamtukana kila siku, anamuimba kwenye nyimbo, angekuwa anafanya hivyo kila siku. Na hii ni laana.
Unadhani kwa nini mwanamuziki Harmonize hawezi kutoa nyimbo bila kumtaja Diamond Platnumz kwenye ngoma zake?
Si kwa sababu hana mziki. Hana mziki. Mziki wake ili kidogo asikike sikike, amuimbe yule mwanamke wake au amuimbe Diamond Platnumz. Kaishia hapo.
Nimeona kwenye albamu hii watu wengi wamelalamika sana kwamba kwenye albamu ya Harmonize ngoma zilizo nyingi amemwimbia Kajala.
Nini?
Kwenye albamu ya Harmonize ngoma nyingi amemwimbia Kajala.
Ndio alichobakiza. Mwangalie Kajala vizuri, nani Hamo vizuri. Alichobakiza nyimbo almost 8 9 zimemwimba Kajala.
Neno moja kwa mwanadada Anjella, kwa sababu tayari kabisa huenda akanyanyua miguu pale Konde Gang. Neno moja kwa Anjella.
Ni wakati mgumu, anapitia wakati mgumu, lakini anapitia kipindi kigumu sana. Ni kipindi ambacho ni cha stress mno. Nimepitia akaunti yake ya Instagram, hajaposti kwa muda mrefu. Nimepitia YouTube, hajaposti kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli hatupaswi kumshambulia Anjella, tunapaswa kumtia moyo, tunapaswa kuwa naye pamoja ili aweze kuvuka na kupita katika kipindi hiki kigumu.
Mi nimpe pole sana.
Pamoja sana Mr. P.
One love.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.